Nataka kusema hivi, I think the world is witnessing what is going on in Uganda. Ile mambo ambayo inafanyika Uganda sio uchaguzi hata kidogo. Huyu mtu ambaye anaitwa Museveni, Yoweri Museveni, huyu mzee ambaye ni dikteta huyu Yoweri Museveni, ile kitu ambayo inafanywa kule Uganda, it's not something even close to an election, and it cannot even be called an election. An election cannot be conducted in that manner. Yani you shut down the internet, unazima internet, unazima internet so that you can commit crime in darkness, so that the world cannot know what you are doing. You shut down the internet, then you abduct your opponents, you abduct agents. My agents wanakuwa abducted kule, opponents wanakuwa abducted. That is what we call state orchestrated violence on the people of Uganda. The people of Uganda have not been allowed to exercise their democratic right of electing a leader of their choice. Kama Museveni anajua kwamba kuna support ya watu, if Museveni knows that he is popular among Ugandans, why cling to power by force? Kwa nini kutumia force, using state power to overturn the will of the people of Uganda? Huyu Museveni Yoweri Kaguta ambaye amekuwa president wa Uganda for over 35 years and is still clinging on power, yet he is too old. He cannot even walk. Still clinging to power by force against the will of the people of Uganda. Democracy inasema kwamba watu wapige uchaguzi bila kushurutishwa, without being coerced, without being intimidated, without being enticed. That is not what is happening in Uganda. What is happening in Uganda is not an election. It is a coronation of Yoweri Kaguta Museveni. It is a coronation of dictator Yoweri Kaguta Museveni. And Yoweri Kaguta Museveni is one of the dictators still standing in East Africa. One of the bloody dictators still standing in East Africa is Yoweri Kaguta Museveni. Abducting opponents, intimidating citizens, unleashing the military and the police on citizens, unleashing violence on innocent people just because you want to cling on power. What is happening in Uganda is not an election, and Ugandans must not accept the outcome of that election. The Ugandans must not accept the outcome of what is going on. What we call a shambolic election. Ugandans must not accept it. Ugandans inafaa wakatae. Ugandans should not live in servitude forever. Watu wa Uganda hawafai kukubali kuendelea kuishi katika utumwa milele. Ugandans must not accept to continue living in slavery forever under Yoweri Kaguta Museveni and his family. Ugandans must wake up and say enough is enough. Yoweri Kaguta Museveni inafaa jua kwamba he is not immortal. He is not immortal. There are very many Ugandans who can lead Uganda as president. Yoweri Kaguta Museveni ni mzee na hawezi ongoza Uganda in the 21st century, in this AI generation era. Watu kama Museveni hawafai wakuwe katika uongozi anywhere in the world. Very outdated, very backward and very retrogressive, using power, using force to cling to power. Na watu wa Uganda hawafai wa accept ati wakubali mambo wangoja another election. Watu wa Uganda inafaa wakatae, wakatae, and the international community must intervene in Uganda situation. The international community must intervene and impose sanctions on Uganda.
The Electoral Commission of Uganda, members of the Electoral Commission of Uganda must be slapped with the sanctions, international sanctions, even travel bans. Hata Museveni must be imposed with the sanctions. Museveni and his family must be imposed with the sanctions, must be slapped with sanctions. The UN, the AU, and other international organizations must impose sanctions on Uganda, because what is happening in Uganda is not an election. It's not an election. We should not accept as citizens of Africa. Sisi kama wananchi wa Afrika haifai kukubali zile vitendo kama ambazo Museveni anafanya. Tuliona huyu mama anaitwa Suluhu hapa Tanzania akaua Watanzania, akafanya genocide huko, akaua Watanzania wengi kwa sababu alikuwa anataka kukalia uongozi kimabavu, na alikalia uongozi kimabavu Suluhu Hassan. Tena tunaona Uganda tena wanarudia hiyo kitu. Museveni anafanya ile kitu ilifanyika Tanzania, Museveni pia anafanya Uganda, clinging to power by force. Sisi nataka tuseme hapa East Africa, hii East Africa, wananchi wa East Africa, East African citizens, we must refuse dictatorship in East Africa. We must refuse despots, imperialism in East Africa. We want democracy in East Africa. We want democracy to thrive in East Africa. Na watu wa East Africa, watu wa Uganda, sisi tunawaambia watu wa Uganda, you must refuse. You must say enough is enough to dictator Museveni. You must say enough is enough. Na watu kama hawa kina Museveni ndio Trump inafaa achukue vile alichukua nani? Ule Nicolas Maduro wa Venezuela. Trump inafaa anachukua watu kama hawa kina Museveni, waache kusumbua wananchi wa Afrika, waache kunyanyasa wananchi. Watu kama hawa Trump inafaa achukue. Museveni must free the people of Uganda. The people of Uganda must be freed. We are telling Museveni to free the people of Uganda, to let the people of Uganda free, to let the people of Uganda go. Museveni must free the people of Uganda. Museveni has been treating Uganda kama kibanda yake. Museveni has been treating Uganda like his kiosk. Mpaka kwa serikali yake bibi ni minister, mtoto yake ni mkubwa wa jeshi, kazini yake ni nani minister, son in law. Yani serikali nzima ni relatives wa Museveni, serikali mzima. Na watu wa Uganda inafaa mkatae. Ugandans must wake up. Ugandans must wake up and refuse. They must say no. Iwezi kuwa Uganda ni kibanda ya mtu mmoja, ati ni kibanda ya Museveni. It cannot be that Uganda ni kioski ya Museveni so that he does what he wants. Inafaa watu wa Uganda wakatae. This is unacceptable. The world must intervene in Uganda. Watu wa Uganda inafaa wakatae kabisa, wakatae hii matokeo na waseme we shall not accept this election. Inafaa election ikuwe democratic. Kama Museveni anachaguliwa na watu wa Uganda, that is the will of the people in a democratic and verifiable election. Kama Bobi Wine anachaguliwa, the will of the people.
Okay, now yesterday we saw that there were a bit of IEBC commissioners who were kidnapped or abducted by the government of Uganda. What do you want to tell Mr. Bobi Wine? Which legal action do you think he should take after Kaguta Museveni has been announced as the president?
I think there is no legal action that Bobi Wine can take in Uganda, because going to the Uganda court is like a goat taking a case to a court which is owned by hyenas. So Museveni, there is Bobi Wine, there is no legal action he can take. The only action that Bobi Wine can take is to Call the people of Uganda to hold peaceful demonstrations against Museveni. All Ugandans must come out and hold peaceful demonstrations so that they refuse the results. Peaceful demonstrations, not violent demonstrations. Ugandans must hold peaceful demonstrations to resist Museveni. That is the only action that Bobi Wine can take. And then the world should intervene. The international community should intervene. Thank you.
Nikiuliza hivi, umesema kwamba Tanzania kuna Suluhu alishinda kwa njia hiyo hiyo, Museveni ameshinda kwa njia hiyo. Wanasema cha jirani kiking'olewa chako tia maji. Unaona Kenya kwamba tunaelekea mwaka 2027 tunaelekea hapo.
Hapa Kenya, we know that Ruto will try to do that in Kenya. Si hata hatujui, tunajua. But Wakenya sio wa Tanzania, Wakenya sio wa Uganda. Wakenya wa Uganda na wa Tanzania bado wako mahali sisi tulikuwa miaka ya 1980s. Wakenya ni watu wamechanuka. Wakenya ni watu wamesoma sana. Wakenya wamechanuka. So you cannot attempt to do that in Kenya. Ruto should not even think about it. Haifai hata imagine kitu kama hiyo. Kwa sababu Kenyans are very brave people. If Ruto tries to do that in Kenya, what we want in Kenya is a democratic, free and fair election. Nobody should attempt, should not even contemplate or imagine or dream of stealing the 2027 Kenyan election. Kenya sio Uganda, Kenya sio Tanzania. Kenyans are very brave people.